Ati mlisema ndoa hubamba mafala. Ati marriage hubamba mafala. Acha nikuambie. Mtu akikosa mtu ama ukipata watu hawakutaki, watu wanaanza kujicomfort. Acha nikukumbushe. Kumbuka sungura alipoenda akakuwa anataka kufikia matunda akashindwa, akaona ile matunda iko mbali sana, alianza kusema haya matunda hata hayajaiva, haya matunda hata si matamu. Kwa sababu gani? As human beings tumeumbwa, ukiona kitu haikucomfort ama ukiona kitu huwezi fikia, unaanza kujipea kale ka hope. Kama tuseme kama maskini wanasemanga tajiri ni wezi, ama unasema watajiri wote wanaombanga shetani, but huyo mtu kesho akiambiwa anataka hiyo utajiri, hakuna mtu kwa roho hatakangi utajiri. Kwa hivyo acha nikwambie, hakunanga mtu kwa roho hatakangi a stable marriage ama stable family. Wote ukisikia wanasema hivyo, wote ni bitter na wote ni watu wenye waliachwa. Kitu kingine, acha nikwambie, mwenye unataka wewe ama mwenye unasema ni standard yako hawakutaki. Kwa hivyo sasa kile unafanyanga inabidi mwenye nao wenye wako available na wewe huwataki. Kwa sababu gani? Unaona kama hawa wako nyuma, wako chini yako. Wewe kile unafanya kwa sababu wale unakimbiza umeshindwa na kuwafikia, unaanza kusema aje, hata hakuna hata si believe in marriage sijui nini. Wacha nikwambie, unaona huyo mtu kesho akiweza pata mwanaume mwenye anahitaji ama akipata huyo mwanaume ako na pesa venye anataka, amuulize ama utaniolekea, haezi kataa. Na usiwe danganywa na mtu ati kuna mtu anachukia. Ni kama tu kusema ati nachukia relationship sababu nimehurtiwa na mtu mmoja. Acha nikwambie, ukisikia mtu yote anasema hivyo, ni either ako bitter ama aliachwa, ama mwenye anasema hivyo ni single mother, na ama huyo mwingine mwenye anasema hivyo ni sababu ile type ya wanaume anatakanga hawamtaki. Hiyo ni ukweli ninakwambia. Wale wanaume anataka hawamtaki, naye wenye wanamtaka hawataki, ndio anaweka friend zone, ndio wale tunaambiangwa wanaitangwa nice guy. Yeye anataka mwanaume masculine, mwanaume ako na pesa. Sana sana wanawake wanataka mwanaume ako na do. Akimkataa, hapo ndio utaweza kusikia akisema marriage hakuna marriage inabamba mafala. Tuseme sasa hii vita ni ya malaya na mafala. Tuseme sasa hiyo vita iache, acha kaenda kaende. Vita ni ya nini? Ni ya malaya. Na kwa sababu acha nikwambie kitu kingine, huwezi domesticate malaya, uongo. Na malaya wengi ndio wanasema marriage hubamba mafala. Kwa sababu gani? Malaya wengi wanataka kukua in a relationship na five men, wanataka kukua kwa relationship na wanaume saba, hataki kudomestikiwa na kitu kingine. Kumbuka kitu kingine, zebra inakuanga kwa kichaka, punda inakuanga nyumbani, lakini tunalipata tunaenda tunaona zebra, lakini tunarudi tunaenda tunakaa na nini zetu. Kwa hivyo usijaribu kudomesticate zebra, sababu hautawahi weza kudomesticate. Hizo mingi unaona zikiteta huko kwa internet ikisema ndoa hubamba mafala, wengi hata unaweza pata ni childhood traumas. Wengi walitoka from broken families. Wengi hata ni wale watu waliteswa na wazazi, ama wazazi walikuwa wanapiga, ama baba yao alikuwa anawanyanyasa. But ukiteswa na mwanaume mmoja, usifikirie ni wanaume wote tunakaa hivyo. Hapana. Kitu kingine, hata mimi nikiteswa na mwanamke mmoja, siwezi weka wanawake wote kwa kikapu moja ati wote ni abusers. Hapana. Ukisikia bado unasemanga wanaume ni sijui hao watu wanasemanga wanaume ni maumbwa, enda heal trauma zako wewe. Wewe ni uko just bitter. Hakuna mwanamke ama mwanaume mzuri anachukianga relationship. Ukiona ukikataliwa na relationship, hata wewe unaweza kuwa wewe ndio shida.